Wamama nawaonya, tunazungumza mambo ya familia hapa. Wamama nawaonya na muonyeke. Wamama muko hapa? Kuna wakati mmesambaratisha watoto. Bishop asingekuwepo ningesema kwa ujinga wenu. Sasa kwa kuwa yupo acha nisiseme. Yaani kuna vitu mnavifanya. Bishop mwaikutana wa mama ambao anasambaratisha familia yake. Yaani vitu vizuri vyote ana possess, anamiliki yeye kuhusu watoto. Yaani mnakaa chumbani mnasema tuwanunulie nguo watoto. Nasema sawa. Baba unachomoa pochi, unamkabidhi mama 100,000, akanunulia watoto wote nguo, viatu, nini. Mama anatoka na pesa chumbani, akifika sebuleni hasemi kwamba babu ulitoa hela. Anasema wewe ulisema nikununulie nini? T-shirt na jeans, wewe viatu, wewe nini, wewe hivi. Okay. Lakini siwezi kukumbuka miguu yenu nini. Haya, wote mkaoge. Watoto wanaenda wanaoga. Vaa, twende. Anawakusanya wote, anapakia ndani ya tukutuku, anawapeleka kule wanauza nguo. Wanapima, mama, mama, mama. Wamenunua nguo, wamenunua, wanarudi nyumbani. Hakuna hata katoto kanakwambia baba asante, kwa sababu mama hajawaambia kabisa kwamba baba ndio ulitoa hela. Unakuta vitoto vinakuja kukutambishia baba, baba, mama, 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 mama. Yani vitoto vinakutambishia kwamba we baba huna akili kabisa. Mama ametununulia mama. Unakuta kengine kamevaa na kiatu kana kukanyaga nacho kabisa, mama kiatu. Yaani wewe baba unakuwa kama vile pale wewe hujahusika chochote, alafu mama yao yuko pale hivi nategemea watoto watakuwa wanakuwaje? Mentality, wanamwangaliaje baba yao? Wa baba tubadilishe style. Hii mambo ya kutoa hela chumbani koma kabisa, utajitengenezea watoto wasikupende kabisa. Mama kile tawazo watoto wanunuliwe nguo, waambie nimekusikia, twende. Pale sebuleni wote wamekaa. Eti na nguo, nguo. Mnataka tununue? Chomoa pochi, papa, mpe mama yao. Mwambie kawanunulie. Watoto wajue mama natununulia, pesa pia imetoka kwa mama. Mnaionaje hiyo? Mtaiapply kweli mnavyopenda sifa? Yaani sisi mnatuonyesha kwenye matatizo tu. Katoto kakikosea, baba yako akirudi, umekosea, atakuonyesha baba yako. Mimi narudi, unanivutia chumbani. Baba nani? Huyo mwanao ukimwachilia hivi ataharibika. Amefanya 1 2 3. Amefanya. Mama na babu natoka huko. Baraka. Nani? Njoo. Si kameenda wapi? Kale kabaraka kamelala. Baraka. Njoo. Chini. Umefanya 1 2 3. Kwa bahati mbaya. Bahati mbaya wapi? Kimya. Mama yule yule aliyekasemelea ndio wa kwanza kukaonea huruma. Hey, hey, utaua mtoto, utaua mtoto. We, fimbo gani hizo? Unapiga mtoto namna hiyo? Haiwezekani. Hey, hey, hey. Hata kama mtoto amekosea, mwelekeze. Hey, hey. Hasa kabaraka kanamuona mama ana huruma. Baba ni Boko Haram. Baba hafai. Mama na huruma. Na amekachukua pale kana hema kwenye gauni kwenye nani yake. Anasema pole mwanangu, pole. Huyu baba yako ni shida. Kwa inaonekana mimi sina huruma, sina nini. Tutabadilisha staili. Ukiniambia nakwambia amefanyaje? Oh, kweli. Twende. Tukifika pale sebuleni namuita Baraka, Mama, umesema Baraka amefanyaje? Amefanyaje Baraka? Baraka alichosema mama ni sawa. Njoo ili Baraka aone navyo mchapa na mchapa kwa kuwa mama ameniambia. Kwa hiyo tuonekane wote tunamnyosha mtoto, sio wewe pembeni unaniambia ubaya wa Baraka, huku wewe unanionekana mwema. Baba, hebu tuanze kuupdate vichwa vyetu. Hawa wanawake wana akili hawa. Hawa wamama ni hatari, msiwaone hivyo. Ndio maana Biblia inasema kaa nao kwa akili, sio kiroho. Akili zifanye kazi.